Mmoja aliwahi kusema fanya bidii kujua hali ya makundi yako, na mimi nasema fanya bidii kujua hali ya fedha yako. Hivyo ndivyo ambavyo tunafungua kipindi siku ya leo. Karibu sana. Hii ni The Business Talk na mimi ni Gervas Chilambo. Leo niko na mgeni studio ambaye ni mtaalamu wa masuala ya fedha ambaye atajitambulisha sasa hivi hapa na utamsikia. Lakini nikutaarifu tu kwamba sasa hivi tuko live kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, vile vile na YouTube, yote kwa majina ya The Business Talk. Lakini pia unaweza kwenda kwenye TikTok na Instagram ambako kote huko kuna mafundisho kadha kadha juu ya pesa na masuala yote ya uchumi ambayo utafaidika nayo. Basi kwenda moja kwa moja kwa mgeni wetu, nimkaribishe ajitambulishe sasa. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Naam, ungejitambulisha na watu wakujue leo niko na nani studio.
Mimi naitwa Zakayo Iganja, ni mwandishi wa vitabu, ni mkufunzi wa masuala ya maendeleo binafsi pamoja na elimu ya fedha. Lakini vile vile mimi ni mzungumzaji pamoja pia ni mhasibu kwa taaluma. Ndio, ndio.
Sawa kaka Zakayo Iganja, karibu sana.
Asante sana.
Asante kwa kukubali mwaliko wa The Business Talk.
Asante sana.
Sawa kaka Zakayo, leo kitu ambacho tunataka tuongee kwenye The Business Talk leo ni masuala ya usimamizi wa fedha, money management.
Asante sana.
Na kwa nusu saa hii tutaangalia hasa kwenye hilo eneo, hasa kwa watu wa kundi fulani maalum ambalo nimekusudia, watu wanaofanya biashara ndogo ndogo. Na kwa kuanza ningependa kujua kutoka kwako nini maana ya usimamizi wa fedha, lakini pia kwa nini fedha isimamiwe. Karibu sana.
Asante sana, nishukuru sana kwa fursa hii. Kabisa niseme kwamba usimamizi wa fedha kwa tafsiri rahisi ni kwamba ni mpango mkakati ambao humuongoza mtu katika kupanga, kuelekeza na kudhibiti fedha zake, kwamba ni kwa namna gani atumie pesa yake, sehemu gani na kwa nini. Kwa hiyo inakuwa imelenga hayo maeneo. Na ni katika vitu gani ama maeneo gani ambayo mtu anafanya usimamizi wa fedha. Ni kwenye maeneo kama ya matumizi, mapato, akiba pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo tunasimamia fedha kwenye hayo maeneo manne. Kwenye eneo la mapato yako, lazima uwe na usimamizi wa mapato yako, ujue ni wapi unapata pesa zako. Lakini pia matumizi, ni wapi unaenda kutumia pesa zako na kwa sababu gani. Lakini pia eneo la akiba, kwamba uwe na usimamizi wa fedha zako kwa upande wa akiba, unaweka kiasi gani na katika eneo gani, na eneo zima la uwekezaji kwamba unawekeza kiasi gani na sehemu gani. Ndio. Na tukija kwenye swali la pili kwamba ni kwa nini tusimamie fedha ama kwa nini fedha isimamiwe, kuna umuhimu mkubwa sana. Kwanza kabisa kuepuka upotevu wa fedha wa bila taarifa, kwa sababu usipokuwa na usimamizi kama nilivyosema, labda tusemee kwenye upande wa matumizi, utajikuta maanake pesa zako unatumia tu bila mpangilio. Mwisho wa siku utajikuta upo kwenye kundi la watu ambao huwa hawajui pesa zao zinaenda wapi. Anaishia tu kujiuliza pesa zangu zinaenda wapi, anashangaa, yani haelewi. Anapata pesa nyingi lakini mwisho wa siku zinaisha. Kwa hiyo inakusaidia wewe kudhibiti upotevu wa fedha ambao haukutarajiwa. Lakini pia kwenye eneo zima la kupata pesa za ziada, unapokuwa unasimamia pesa zako kwa madhubuti, kwa ufanisi, manake unatengeneza mazingira ya wewe kupata pesa ya ziada ambayo inaweza ikakusaidia katika majukumu mengine. Ambapo hoja nyingine ambayo inaambatana na hii kwamba usimamizi wa fedha unaweza ukakusaidia wewe kwenda katika hatua nyingine ya kuanzisha miradi mingine. Kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara mdogo, manake kama umeweza kupita kwenye hii hatua iliyopita ya kutengeneza pesa ya ziada kupitia usimamizi wako, umetengeneza njia nzuri za kusimamia pesa zako, umepata pesa ya ziada, manake utaenda kuongeza wigo wa biashara yako, aidha kwa kukuza ile biashara ulionayo au kufungua biashara nyingine ambayo inaweza ikakuongezea mapato. Ndio.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa hili jibu. Yaani kuna mtu amepata mwanga hapo. Na umesema kwamba usimamizi wa fedha ni kutengeneza mpango mkakati ambao utaielekeza fedha wapi iende, nini ifanye. Ehe. Sasa changamoto kubwa ambayo nimewahi kuiona ni kwa wafanyabiashara wadogo, ni namna ya kusimamia fedha binafsi na fedha ya biashara, yaani kutenganisha hivi vitu viwili. Utakuta mtu anafanya biashara ndogo, Anauza kitu fulani, akipata hiyo hela ni hela hiyo hiyo tena anaingiza kwenye matumizi yake, na unakuta mwisho wa siku havuki kiwango fulani cha mtaji au havuki kiwango fulani cha ustawi wa biashara, yaani anabaki pale pale, miaka kadhaa inapita, sako ni ile ile. Kwa mfanyabiashara wa namna hiyo unamshauri vipi? Yaani ni kitu gani anaweza akafanya ili kujua namna ya kutenganisha fedha yake binafsi na fedha ya biashara ili aweze kuona matokeo na hatua kwenye biashara yake?
Asante. Kwanza kabisa ni vizuri tukafahamu kwenye biashara kuna kanuni moja ya kitaalamu inaitwa Business Entity Concept, kwamba hii ni kanuni ambayo inasema kwamba mfanyabiashara na biashara ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo anatakiwa kulifahamu ni hilo, kwamba atambue kwamba yeye na biashara ni watu wawili tofauti. Haijalishi biashara ni kubwa ni ndogo. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa kama anapata changamoto ya kutenganisha kati ya pesa za biashara na pesa zake binafsi au matumizi kwenye eneo zima la biashara na eneo la matumizi binafsi, ni kwamba ni lazima kwanza atengeneze mfumo maalum ambao utaweza kudhibiti nini ile mianya au njia ya pesa kutoka kwenye biashara kuja kwake.
Yes.
Na njia moja ambayo anaweza akaitumia ni njia ya bajeti. Na hapa sasa kwenye bajeti lazima ahakikishe kwamba anajizatiti kwa umadhubuti, kwamba anakuwa na nia na dhamira ya hali ya juu, kwamba awe na bajeti ambayo itamuongoza kumuonesha kwamba pesa za biashara ni zipi na zinatakiwa zitumike vipi, alafu na matumizi binafsi ni yapi.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini ili hii njia iweze kufanya kazi, kama yeye mwenyewe hawezi kuisimamia vizuri, basi tunashauri pia aende hatua nyingine, awe na msimamizi.
Mm.
Anaweza akawa na mtu ambaye anawajibika mbele yake, tunaweza kumuita accountability partner, kwamba wewe mfanyabiashara ambaye unapata changamoto ya kutenganisha kati ya pesa za biashara na pesa za binafsi, unaweza ukawa na mtu ambaye anaweza akakusimamia kwamba unahakikisha kila pesa inayoingia kwenye biashara yako unaripoti kwake, na pesa inayotoka pia unaripoti kwa huyo mtu ambaye ni accountability partner.
Mm. Mm.
Hii itakusaidia kuepuka kupenyeza pesa nyingine kuja kwenye matumizi yako binafsi, kwa sababu unajua ukifanya tu hivyo utahojiwa, na usiporipoti manake atakuhoji yule mtu.
Mm.
Lakini njia nyingine ni kutengeneza mfumo maalum ambao ile pesa inaweza isikufikie wewe moja kwa moja kwenye mikono yako, kwa sababu wanasema pesa ikishafika kwenye mikono yako inakuwa ni tamu sana.
Okay. Yeah.
Unaona, unaweza ukasema ikija nitaifanyia hivi, lakini ukishaishika tu, kama haukuwa na mfumo maalum ambao unakuongoza, itaenda kwenye mambo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akawa na mfumo maalum. Kuna siku hizi kuna mifumo ya kielektroniki, hii mifumo ya kisasa ambayo imeanzishwa kwamba pesa inapoingia inaingia moja kwa moja huko. Na ninavyosema hivi, pengine inaweza ikaleta labda changamoto kwamba kwa mfanyabiashara yule wa chini kabisa, huyu anawezaje kutumia hii mifumo ambayo pengine inaweza ikawa ni mikubwa?
Mm. Yes.
Hapana. Sasa hizi kuna mifumo ambayo unaweza ukatumia kwenye simu yako ya kiganjani tu, hii hapo umekaa. Naamini sasa hizi watu wengi wanatumia simu hizi, simu janja.
Yes.
Kwa hiyo unakuta kabisa ile pesa yake anavyoipata anaielekeza moja kwa moja kule, na kwa sababu tayari ana mtu anayemsimamia huyu accountability partner tuliyosema hapo awali, inakuwa ni rahisi yeye kufanya vile.
Yes.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwenye hili swala la accountability partner, mtu unajua, mara nyingi notion ambayo nimewahi kuona kwa wafanyabiashara hasa ambao wamejiajiri wenyewe, kuna ile kwamba mimi nataka kuwa bosi wangu mwenyewe, kwamba hakuna mtu wa kuniwajibisha, sitoi ripoti kwa mtu yoyote. Na je, hii kwa mtu huoni kama itakuwa na ukakasi kwamba anaona yani fedha yangu mwenyewe alafu niende nimtafute mtu nianze kujiripotisha huko kwamba bana, nimefanya hivi, nimepata hivi hela hiyo, huoni kwamba itakuwa ina changamoto au ni namna gani nzuri ambayo mtu anaweza akaendelea akaliendea hili swala la kumpata huyu accountability partner?
Sawa sawa. Ni kweli kabisa kwamba katika maisha kila mtu anahitaji kuwa bosi wa kwake yeye mwenyewe.
Mm.
Ehe, labda kwenye maisha yake binafsi, kwenye shughuli zake. Lakini sasa hakuna namna ambayo unaweza ukafanikiwa pasipo kuwepo na watu. Yaani huwezi kukwepa Nini niseme, support ya watu katika mafanikio yako, mchango wa watu katika mafanikio yako.
Yes.
Hauwezi kukwepa hicho kitu. Kwa hiyo ni lazima ufanye hivyo. Na wewe kuwajibika kwa mtu fulani hakuondoi ule ubosi wako niseme. Unaona? Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo unayetakiwa kuna nili. Unaposema kwamba wewe ni bosi, tafsiri rahisi ya bosi au kiongozi, nitumie neno kiongozi.
Mm.
Unapokuwa kiongozi maana yake ni kwamba unatakiwa uwe mstari wa mbele katika kufanya kila jambo. Kwa hiyo hata unapokuwa kuna mtu unawajibika kwake, maana yake mwisho wa siku wewe ndo unalazimika kupeleka ile taarifa. Sio kwamba yeye atakuwa ni mtu wa kukusemeje, kukugasigasi fulani hivi, hapana. Wewe ndo unawajibika katika hilo swala. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima ukifanye. Na pengine niseme hili neno kwamba kama unahitaji mafanikio basi ni lazima ukubali kuumia. Na kama kuna mtu anahisi kwamba kuwa na mtu anayemsimamia ni kama ni maumivu, ni kama kuondoa ile nafasi yake, basi ni lazima tu akubaliane na hicho kitu.
Mm.
Ni kama gharama ambayo anapaswa ailipe.
Wow.
Ndio.
Sawa, mpenzi mtazamaji, unasikia kama unataka mafanikio ni lazima ukubali kuumia. Sasa hivi tuko live kwenye Facebook na vile vile kwenye YouTube kwa jina la The Business Talk. Kwa hiyo unaweza ukashare na watu waendelee kuangalia na waje kujifunza. Niko na Mr. Zakayo Iganja ambaye ni mwandishi wa vitabu, mwelimishaji wa masuala ya kifedha, na tunaongelea swala la usimamizi wa fedha. Na mpaka sasa tumeongelea maana ya usimamizi wa fedha, lakini tumeongelea pia mifumo ambayo mtu anaweza akaitumia na njia ambazo anaweza akazitumia ili kuweza kutenganisha kati ya fedha yake na fedha ya biashara. Sasa tunataka kwenda kwenye swala lingine, Mr. Zakayo, kwenye usimamizi hapo hapo, kwamba mtu anaanza biashara, sawa? Labda kwa mkopo, amechukua mkopo biashara na inabidi afanye marejesho, sawa? Sasa manake huyu mtu kuna namna ambayo anatakiwa afanye mambo matatu. Anatakiwa agawanye hela iende kwenye mkopo, agawanye hela yani ile ya marejesho, nyingine iende kwenye kuongeza biashara yake, na nyingine pia iende kwenye matumizi labda, kwa sababu utakuta mtu pia ndio huo mfumo ambao unamfanya asustain maisha.
Ndio.
Sasa kuna migawanyo ya pesa sehemu tatu. Je, kuna mfumo ambao unaweza ukamsaidia mtu huyu kufanya mambo kwa urahisi? Kwa sababu kadiri ambavyo mianya inakuwa mingi, inawezekana pia huyu mtu ndo ambavyo anaweza akawa anazidi kudidimia, hasa kwa mtu ambaye ameanza na mkopo. Je, kwa mtu kama huyu anaweza akatumia mfumo gani katika hii ambayo umeitaja hapa ambayo itamsaidia?
Nadhani katika hiyo namna njia ambayo inaweza ikamsaidia na ambayo ni nzuri zaidi, kwanza kabisa ni kuwa na mpango.
Mm.
Kama tulivyosema pale awali kwamba maana ya usimamizi wa fedha ni mpango mkakati. Ni lazima aandae mpango maalum kwamba katika ile pesa yake ambayo amechukua ni ya mkopo, ni kiasi gani atakuwa anahitajika kurudisha kama marejesho na kwa muda gani, alafu ni kiasi gani ambacho anahitaji kukuza ule mtaji wake, na ni kiasi gani ambacho kitakuwa anakichukua kama sehemu ya matumizi endapo kama ndo kitu ambacho kinamfanya yeye aweze kuendesha maisha yake. Na huu mpango uwe katika maandishi.
Okay. Mm.
Uwe katika maandishi. Akishatengeneza hatua hii ya kwanza ya kuwa na mpango maalum ambao utakuwa unamuongoza. Kwa sababu, kwa nini afanye hivi? Kwa sababu ukiwa na pesa tu afu ukawa unaitumia kwa maneno, yani kwamba nikipata hii nitapeleka huku na nini, mwisho wa siku utajikuta kuna eneo moja utaegemea zaidi na utasahau eneo lingine ambalo pengine linaweza ikawa ndilo la muhimu zaidi.
Mm. Mm.
Na hapa hatari kubwa huwa inaangukia kwenye upande wa nini? Watu wengi tunaegemea kwenye nini? Matumizi.
Matumizi binafsi, yes.
Mara nyingi tunakimbia kwenye matumizi, tunasahau kwenye marejesho kule, nitarejesha, nitarejesha, mwisho wa siku anasahau.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza kabisa. Na kama ni mtu ambaye pengine anapata changamoto, anaweza akapata msaada wa nini? Wa wataalamu. Lakini baada ya hapa sasa anaweza akaenda kwenye hatua ya pili ambayo ni tumeizungumzia kwenye hatua ya kutenganisha matumizi binafsi na matumizi ya biashara, fedha ya binafsi na fedha ya biashara.
Biashara.
Aende kwa msimamizi sasa yule wa accountability partner, anaweza akamsaidia sasa kwamba wewe tayari una mpango wako. Sasa pengine unashindwa kuwajibika wewe mwenyewe, unahitaji mtu wa kukukumbusha. Unamtafuta sasa yule msimamizi ambaye umemchagua wewe ili aweze kukuongoza katika hilo eneo.
Hiyo ndo ambayo inaweza ikawa njia nzuri ya kuhakikisha kwamba anatengeneza anatofautisha hayo maeneo. Lakini pia eneo lingine ambalo anaweza akafanya hivyo, nadhani hii mifumo ambayo saizi inatumika ya kisasa ya kielektroniki ndo mifumo mizuri zaidi, kwamba anaweza akatengeneza mfumo maalum.
Yes.
Mifumo iko mingi ambayo binafsi nisingependa kuitaja kwa sababu pia ni biashara za watu ya.
Yes.
Kwa hiyo anaweza akaitafuta mifumo ambayo imekuwa ni rahisi na inaweza kutumika kwa njia rahisi kabisa, ikamsaidia, inakuwa inamkumbusha. Unaona?
Okay.
Anakuwa nayo labda kwenye simu, ikifika tu ule wakati inampa taarifa kwamba bana, hapa unatakiwa kufanya hivi. Kwa mfano kama kwenye eneo zima la marejesho,
Yeah.
inamkumbusha kwamba unatakiwa ufanye marejesho siku fulani. No, yeah.
Mm. Sawa sawa, asante sana. Kwa hiyo mifumo ambayo tumeiongelea hapa ndio ambayo ni suluhu kwa mtu ambaye amekuwa na changamoto hasa kwenye usimamizi wa fedha binafsi, fedha ya biashara na pale ambapo anataka kurudisha mikopo. Sasa kuna kauli huwa wanasema mtu ambaye amekuwa mwaminifu kwenye madogo ndio ambaye pia Mungu anaweza kumwongezea makubwa, akapata mengi zaidi.
Uaminifu katika yale makubwa ndio.
Sasa uaminifu, naona hapa kuna wengine swala linakuwaga sio changamoto kwamba ni mifumo, ila changamoto ni ile uaminifu wake yeye mwenyewe kujua, kwa sababu nadhani kuna watu ambao huwa wanaanzisha biashara lakini wakiwa na ile kwamba anaona hapa tu karibu kwamba ni sustain mahitaji, na hii biashara ni kwa ajili tu ya mahitaji, haoni kwenda mbali.
Ndio.
Sasa na biashara nyingi ambazo mimi nimeziona ni nyingi ambazo zimeishia kwenye level hizi, lakini nadhani kwa watu wengi sana kuanzisha biashara nia ni kutatua tatizo kwenye jamii na kuleta majibu. Sasa labda ungesema machache kuhusiana na watu wa mtindo huu, watu ambayo mtu anakuta anaanzisha biashara lakini kile ambacho anaweza kuona ni kwamba tu avae, ale, anywe na ahudumie mahitaji yake pekee. Mtu wa design hii, kwa sababu mifumo unaweza ukakuta mwingine mifumo ipo lakini hajawa mwaminifu kwenda kusubmit kwenye hiyo mifumo. Mtu wa namna hii unaweza ukaongea naye nini hasa ili aweze kubadilisha, kushift hiyo mentality kutoka kwenye survival tu ili aende kwenye maono makubwa?
Yes. Kwanza kabisa ni vema tukafahamu kwamba kwa sisi binadamu kwa asili tulivyoumbwa, tumeumbwa katika msingi wa kutawala.
Mm. Okay.
Ukisoma maandiko matakatifu katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile, Mungu anasema kabisa kwamba ukatawale samaki wa baharini na vingine vyote vilivyomo kwenye dunia hii.
Mm.
Sawa?
Yes.
Kwa hiyo tumeumbwa katika msingi wa kutawala. Na unapokuwa unazalisha kitu chochote kile, aidha bidhaa au huduma, lengo la wewe lazima liwe ni pamoja na kutatua tatizo, lakini utatuzi wako ule ukupelekee wewe kutawala katika lile eneo lako.
Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kumfikisha mtu huyu kufika huku? Ni kuwa na malengo.
Yes.
Hauwezi ukatawala kama ni mtu ambaye unaona hapo hapo ulipo, kama ulivyosema.
Mm.
Ni lazima uwe na malengo, na malengo yanakusaidia wewe kukusukuma, kukupa hamasa.
Yeah.
Unaona kwamba kama unajihisi wewe biashara yako sio ya hapo, basi njia sahihi ya kukutoa hapo ulipo ni kuweka malengo. Malengo yanakujengea hamasa kwamba unakuwa kuna sehemu unatamani kuifikia. Au malengo pia yatakupa kukujengea mipaka.
Yes.
Yanakujengea mipaka kwamba kuna sehemu ambayo yatakuzuia usiende, kwa sababu ukienda huko hautafikia lile lengo lako. Kuna watu ambao unatakiwa usikae nao, lengo ndo litakwambia kaa na huyu, usikae na huyu.
Mm.
Ukikaa na huyu ataua biashara yako, kwa sababu atakutengenezea mazingira ya wewe kutumia pesa nyingi kuliko kawaida.
Mm.
Lakini ukikaa na huyu atakuongezea pengine mawazo ya kutengeneza fursa zaidi za nini, za fedha.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwa nini watu wengi huwa biashara zao zile ndogo hazikui, huwa hawana malengo. Na pengine wengine unakuta ana lengo pengine lipo mdomoni, lakini moja ya sifa kubwa ya lengo lazima liandikwe.
Mm. Sawa.
Yani uwe na uwezo wa kulirejea mara kwa mara. Sasa huwezi kurejea kitu ambacho haukioni, lazima ukiandike uwe unarejea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo malengo ndo yanaweza akamsaidia huyu mtu kuweza kumsukuma zaidi, akaweza kufanyeje kwenda mbali zaidi na Hatua ya kuwa mtawala katika kile anachokifanya.
Wow.
Ndio.
Oh, kuna umuhimu wa kuandika malengo. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na sisi sasa hivi, kipindi ni The Business Talk na tuko live kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kwa jina la The Business Talk. Mr. Zakayo Ganja, mtaalamu wa masuala ya kifedha, amesema lazima uwe na malengo yaliyoandikwa. Usiseme umeyakariri kichwani unayajua, lazima yawe yameandikwa. Kitu ambacho umekiandika kinaweza kukuwajibisha vizuri, si ndio? Sasa kwenye kuandika mtu, mimi nasema leo, kutoka leo niliambiwa niandike malengo. Je, kuna utaratibu fulani ambao unafuatwa kwenye kuandika malengo? Yaani kwamba ukitaka kuandika malengo anza namna hii hii, au mtu tu anaweza akafika kila ambacho anajisikia tu, labda nataka niwe na hivi, anaandika. Yaani kuna utaratibu au kuna hatua maalum ambazo zinatakiwa zifuatwe wakati wa kuandika malengo?
Ndiyo, kuna kanuni moja muhimu sana ambayo huwa inaongoza swala zima la malengo, inaitwa SMART, ambayo ni kifupisho cha maneno ya specific, measurable, attainable, reliable na au realistic na time bound. Kwamba specific maana yake ni kwamba malengo lazima yawe maalum.
Yeah.
Yaani lazima unapoandika lengo lako ulenge kitu fulani, kwamba kama tuchukulie mfano kwamba unataka kukuza mtaji wako, usiishie tu kusema kwamba nataka kukuza mtaji kwenye biashara yangu kiasi gani?
Okay.
Uwe maalum kabisa, ulenge moja kwa moja kwamba nataka kukuza mtaji kwenye biashara yangu kwa kiasi fulani, shilingi milioni 1.
Yeah.
Hiyo ushakuwa nini? Ushakuwa specific, umekuwa maalum.
Yeah.
Lakini eneo la pili ni measurable, kwamba malengo lazima tuwe na uwezo wa kuyapima. Kama tumesha hiti mara ya kwanza kwamba tunataka kukuza mtaji wetu kwa kiwango cha shilingi milioni 1, maana yake baada ya muda tutakuwa na uwezo wa kupima lile lengo. Labda kama ni wiki sasa imepita, tunaenda kupima, je, maendeleo yakoje?
Yeah. Yes.
Lakini ukisema kwamba nataka kuweka lengo langu, nataka kukuza mtaji kwenye biashara yangu, baada ya wiki hilo lengo nalipimaje?
Yeah.
Hauwezi kulipima. Unaona? Kwa hiyo kitu cha kwanza uwe mahususi ama uwe maalum, ulenge kabisa kwenye kile kitu unachotaka kukifikia. Kitu cha pili, uhakikishe lile lengo unaweza kulipima. Na unaweza ukalipima katika namna mbili, aidha kwa hatua au kwa ukuaji wa kiwango.
Yeah.
Kwamba labda kwa mfano watu wa ujenzi wanavyojenga labda barabara huwa wanapima kwamba kwa sasa ujenzi wetu umefikia hatua ya asilimia kadhaa, unaona. Lakini kama ni kiwango cha pesa, basi utapima tumefikia kiasi fulani cha mtaji wetu. Lakini swala lingine ni attainable. Kwenye attainable kwamba lengo liwe na uwezo wa kufikika, uwe na uwezo wa kufikia lile lengo lako. Maana yake ni nini? Ni kwamba uhakikishe unapoandika lile lengo liendane na nini? Na uhalisia wako. Uwe na uhakika kwamba unaweza kulifikia lile lengo.
Lengo, yeah.
Usifate mkumbo.
Yes.
Usiandike lengo kwamba unaweza kufikia, unataka kukuza mtaji wa shilingi milioni 1, na kati unajua fika kabisa kwamba katika yale mazingira yako kiwango ambacho huwa unauza ni shilingi 50,000 kwa mwezi. Unaona? Kwa hiyo lazima uangalie, na hii inaendana na hatua nyingine inayofuata ya realistic, ya uhalisia, kwamba uhakikishe kwamba rasilimali ulizonazo kuanzia wewe mwenyewe kifedha, nguvu, labda na watu kama unahitaji watu katika kukusaidia katika ile biashara, ni rasilimali ambazo zinaweza kukusapoti kufikia nini lile lengo lako.
Yeah. Yeah.
Lakini swala la mwisho kabisa ni muda. Kwamba unapoweka lengo lazima ulipe ukomo wa muda, ndio ile time bond.
Yeah.
Lazima uweke ukomo wa muda. Ukiishia kusema tu nataka kukuza mtaji wangu kwa kufikia kiasi cha shilingi milioni 1 peke yake, haujasema mwisho ni lini.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ukichukua miaka 5 ni sawa, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachokubana. Lakini ukishaweka muda, manake unalazimika kufanya kazi kwa bidii, unakuwa umejijengea hamasa ndani yako kwamba kuhakikisha kwamba lile lengo linatimia na linatimia ndani ya ule muda ulioupanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema unataka kukuza mtaji wa shilingi milioni 1 ndani ya mwezi mmoja, kwa hiyo hapo unawajibika, kwa sababu unajua kabisa nje ya hapo lengo litakuwa limefeli.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Hapo inanipa kusema kwamba kuna matamanio na malengo.
Ndio.
Vitu ambavyo mtu hajaviweka sawa sawa, maanake haya ni matamanio.
Hayo ni matamanio.
Yes, na sio malengo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tunakuja kwenye swala la ili kusema kwamba lazima kitu kiendane na uhalisia, malengo yaendane na uhalisia. Sasa mfano Mr. Zakayo, mimi nikasema bana, mimi nina imani. Sawa, mimi nina imani. Sawa, naweka malengo na labda eneo langu la mzunguko hili ni shilingi 50,000 kwa mwezi. Lakini mimi nina imani kwamba labda naweza nikapata mbinu zingine za kuongezea hapa, au labda kuna jambo tu linaweza likatokea ambalo likafanya mauzo yakabadilika, mambo yakabadilika, kwa sababu kuna watu wa design hiyo kwenye jamii. Ukiwaambia hivyo wanakuambia mimi nina imani kwamba hili swala linaweza likatokea. Sasa mtu kama unaweza kumuaddress vipi? Yaani kwamba bwana ukamwambia bwana kuna smart, hii ndo namna ya kupanga malengo. Lakini anakuambia mimi siwezi kupanga kutokana na vitu nilivyo navyo. Mimi nina imani bwana mambo yanaweza yakatokea. Mtu kama unaweza kumuaddress vipi? Yaani unamsaidiaje mtu wa mtindo huu?
Yeah, of course imani ni kitu kizuri, yeah, kwa sababu kila unachokipanga lazima uwe unakiamini ili kiweze kutimia.
Mm. Yeah.
Lakini sasa hiyo imani ni lazima utarudi tu iendane na uhalisia.
Mm.
Lakini kama unaona kuna namna unaweza ukafanya, yani ni vitu ambavyo unaona kabisa ukivipa nguvu, ukivipa ujuzi, vinaweza vikakusaidia kuongeza yale mauzo yako au mapato yako kutoka ile 50,000 ambayo umeizoea kwenda kiwango cha juu, ni sawa.
Mm. Mm.
Lakini kama ni swala la kusema tu unaamini kwamba kitu fulani kitatokea pasipo kuweka juhudi ama kitendo chochote kile, hapana, hiyo sio sahihi.
Mm.
Ndio maana wanasema kwamba imani bila matendo imekufa.
Yeah, imekufa. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo sawa uamini, lakini lazima tuone viashiria ambavyo vinaweza kutupelekea kuona kweli utimilifu wa ile imani yako.
Wow.
Lakini kama ni imani tu ya maneno peke yake, au utabaki pale pale.
Mm. Wow. Sawa sawa sawa.
Ndio.
Kwa kumalizia, Mr. Zakayo Ganja, wewe ni mwandishi wa vitabu na umeandika kitabu cha Akili ya Pesa.
Ndio. Ndio.
Ehe, sasa nataka kidogo tugusie gusie hapo japo kwa ufupi tu tukiwa tunamalizia.
Ndio. Ndio.
Je, ni nini hasa ambacho uliona tatizo hasa kwenye jamii yetu hii kwa masuala ya fedha ambacho kakupelekea, yani kakupa msukumo kwamba natakiwa kuandika kuhusiana na Akili ya Pesa? Sababu hiyo title ukiangalia kweli ni nzuri. Yaani kwamba kuna akili ya pesa hii, kwamba sio akili ya mambo mengine, hii akili ni kwa ajili ya pesa tu. Nini ambacho kilikusukuma uandike kitabu cha mtindo huu?
Ya kitu kikubwa ambacho nilikuja kukiona, nilikuja kugundua kwamba kwa watu wengi huwa hatufanikiwi kifedha, yani tunashindwa kufanikiwa kifedha sio kwa sababu hatuna fedha, ila ni kwa sababu tunakosa ufahamu sahihi wa kifedha ambao unaweza kutusaidia kutumia hata ile pesa kidogo tunayoipata kwa ajili ya kuiongeza iweze kukua zaidi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hapo ndo nikagundua kwamba kumbe tunachokosa sio pesa.
Mm.
Shida ni ufahamu, ile akili ya pesa, kwamba nikipata hii pesa nawezaje kuifanya hii pesa ikaongezeka au ikanisaidia katika kitu fulani chenye au cha maendeleo.
Okay.
Kwa mfano nikikuuliza hapa kwamba pengine katika kipindi cha mwezi mzima au mpaka hapo ulipo, unahisi ni pesa kiasi gani ambazo zimepita kwenye mikono yako?
Mm. Aha, swali zuri. Usije kaulizwa swali. Sawa, ni pesa nyingi inapita kwenye mikono.
Ni nyingi. Huwezi ukajua exactly kwamba ni kiasi gani, lakini unaona ni nyingi.
Yeah. Yeah.
Sasa swali la msingi linakuja, je, hizo pesa nyingi ambazo zimepita kwenye mikono yako zimekusaidia nini au umezifanyia nini? Hapo sasa ndo swali linapokuja.
Mm.
Yaani ukiangalia pesa zinazopita kwetu, achana tu na kupita kwa maana pengine kuna unaweza ukawa labda unafanya kazi ni pesa za ofisi umeshika, hapana.
Yeah.
Yaani ile inayopita kwako kwamba hii ni ya kwako, ehe, ni nyingi sana, lakini tunashindwa kuzitumia zile pesa katika namna ambayo inaweza kutufanya tupige hatua kimaendeleo kwa sababu tunakosa ufahamu wa fedha.
Yeah. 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 Yeah.
Na moja ya sehemu ambayo inatuchukulia pesa kwa sababu ya kukosa ufahamu ni kwenye matumizi.
Mm. Mm.
Labda kwa mfano kwenye manunuzi, kuna vitu ambavyo tunavinunua ni kama tuseme ni kwa ajili ya fahari tu, lakini ukija kuangalia mwisho wa siku havitupi maendeleo.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah, sure.
Unaishia kuwa na kitu baada ya miaka mitatu mitano kinashuka thamani.
Yeah.
Kumbe kwa ufahamu wa kifedha itakiwa hiki kitu kwa kadri muda unavyoenda kiongezeke thamani.
Kiongezeke thamani, yes.
Kwamba utakapokuja kukiuza urudishe ile pesa ambayo ulitumia kukinunua na faida juu.
Mm. Wow.
Ndio.
Sawa sawa. Na sasa hiki kitabu Akili ya Pesa sana ambao watu ambao umewalenga hasa. Ya, kuna watu ambao umewalenga kwamba ni watu labda wafanya biashara, labda waajiriwa au watu wa umri fulani au ni kwa ajili tu ya jamii nzima?
Hapana, kitabu hiki kinalenga kwa mtu yeyote yule ambaye anatamani kujenga ufahamu wa kifedha.
Mm. Okay.
Kama unahisi wewe elimu yako ya fedha ipo sawa, hiki kitabu sio kwa ajili yako, lakini ni kwa wale ambao wana kiu ya kuweza kutumia hata ile pesa yao, kujua namna gani ya kutumia ile pesa yao kidogo anayoipata iweze kuwasaidia.
Yes.
Anaweza akawa ni mfanyabiashara, anaweza akawa ni mwajiriwa na mtu yeyote yule, lakini awe tu ni mtu ambaye ana kiu ya kutaka kujua kwamba ni kwa namna gani pesa yake anayoipata inaweza kumsaidia.
Yeah.
Amechoshwa na kupata pesa afu hajui zinaishaje. Yaani anaishia tu kushangaa kwamba pesa zangu zimeenda wapi.
Sawa sawa. Wow. Na kwa kweli kuna neno huwa linasema fedha huleta jawabu ya mambo yote. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anafanya chochote ambacho hakihusiani na pesa. Kwa hiyo ukisikia kitabu kama hiki, maarifa kama ya akili ya pesa, nadhani ni kitu cha kukichangamkia mapema na kukipata. Sawa, neno la mwisho kutoka kwako, Mr. Zakayo, kuhusiana na masuala ya usimamizi, yani kitu ambacho unadhani hiki ukiki address kwa watu kitawasaidia kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa kumalizia tu neno la mwisho zaidi, alafu pia utawaambia watu namna gani wanaweza kukupata kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi ulimwengu ndo kama vile upo huko, yani watu wote ni kama vile wanaishi huko.
Yeah.
Yes, kwa kifupi tu tukiwa tunamalizia.
Jambo la muhimu zaidi kwenye swala zima la usimamizi wa fedha ni kwamba kwanza kabisa tutambue kwamba sio kwamba hatupati pesa, ila namna tunavyozisimamia zile pesa tunazozipata ndio chanzo cha kuweka niseme kama matabaka au kutenganisha kati ya wale watu wanaofanikiwa na ambao hawafanikiwi, au watu wa kipato cha juu na watu wa kipato cha chini.
Yeah.
Kwa hiyo msingi mkubwa wa mafanikio ya kifedha mojawapo ni usimamizi wa kifedha.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima ujue namna gani ya kudhibiti pesa zako, na haijalishi unapata kiwango gani cha pesa.
Yeah. Yeah.
Kama haujui namna ya kusimamia pesa zako, basi utaendelea kuwa maskini milele. Unaweza ukawa unalipwa labda tuseme milioni 5 kama mshahara kazini, lakini mwisho wa siku unatumia milioni 5 au zaidi. Na mtu mwingine analipwa milioni 1, huyu mtu anatumia labda 800,000, anabakisha 200,000. Kwa hiyo licha ya kipato chako kikubwa wewe wa milioni 5, utaendelea kuwa maskini zidi ya huyu ambaye analipwa milioni 1 anabakisha 200,000.
Yeah.
Utofauti hapo ni swala zima la usimamizi wa fedha. Na kama nilivyosema, mimi naitwa Zakayo Iganja.
Yeah.
Kwa mtu yeyote ambaye anaweza kunifuatilia, anaweza kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Napatikana hasa kwenye mtandao wa Instagram na Facebook kwa majina ya Zakayo Iganja. Ukitafuta tu Zakayo Iganja unaweza kunipata pale ukanifollow. Kule huwa naweka makala mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya elimu ya fedha, maendeleo binafsi kwa maana ya kipaji, kusudi, elimu ya malengo na vitu vingine. Ndio.
Wow, asante sana. Kutokea The Business Talk leo tumeongelea swala la usimamizi wa fedha, na mwalimu wetu leo ambaye ametuelimisha kuhusiana na swala la usimamizi wa fedha ameongea mambo yote. Na kwa kumalizia tu, mtu mmoja aliwahi kusema, Robert Kiyosaki alisema haijalishi kiasi gani cha fedha unatengeneza, ila kile ambacho unaweza kubaki nacho na ukakifanya kiendelee kukuzalia. Kwa hiyo swala la usimamizi wa fedha ni swala la kuchukulia kwa umuhimu sana. Ni pesa nyingi ambavyo kama amesema Mr. Zakayo Iganja kwamba zinapita kwenye mikono yetu, lakini mwisho wa siku tukiulizwa zimeenda wapi, yani hatuna majibu, hatuwezi kuzitolea hesabu kwamba zimefanya nini kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama ulikuwa umeungana na sisi toka mwanzo mpaka sasa hivi, tunashukuru sana, lakini hata kama ulikuwa hujaungana na sisi, unaweza ukakianzia hiki kipindi tena toka mwanzo ili upate maana nzima ya usimamizi wa fedha na ujifunze, ili kutoka leo basi tukikuuliza bwana, pesa ambayo imepita kwenye mikono yako Januari mpaka Disemba, uwe na maelezo na tuone matokeo. Kutokea The Business Talk leo hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Gelvas Chilambo, lakini pia vile vile tulikuwa na coach hapa Zakayo Iganja. Nashukuru sana kwa kuja kwenye The Business Talk.
Asante sana.
Siku nyingine usituchoke tukikuita.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Basi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Mungu akubariki sana.